Muungano wa Tanzania. Swali hili linatolewa majibu na Naibu Waziri Hamisi Hamza Chilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Khalifa Mohamed Issa, mbunge wa Mtambwe, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali za pande mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa pamoja zimejadili na kuzipatia ufumbuzi jumla ya changamoto 22, ambapo baadhi ya changamoto hizo ni gharama za kushusha mizigo bandari ya Dar es Salaam kwa mizigo inayotoka Zanzibar, utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia, utaratibu wa vikao vya kamati za pamoja SMZ na SMT ya kushughulikia masuala ya muungano. Aidha, changamoto zote zilizopatiwa ufumbuzi zimefafanuliwa kwa kina na zinapatikana kupitia tovuti yetu ya Ofisi ya Makamu wa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja zilizobakia kutatuliwa ni nne, ambazo ni mapendekezo ya tume ya pamoja ya fedha, usajili wa vyombo vya moto, uingizaji wa sukari katika soko la Tanzania bara na mgawanyo wa mapato yatokanayo na hisa za SMZ zilizokuwa katika bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki na faida ya Benki Kuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Mheshimiwa Khalifa, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna msemo wa kisheria unasema, kwa tafsiri yangu mimi, haki inayocheleweshwa ni haki inayonyimwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mfuko wa tume ya pamoja ya fedha ni takwa la kisheria na ni muda mrefu sasa jambo hili linapigiwa makelele, haujaundwa. Ni lini, ni nini commitment ya serikali kuundwa kwa mfuko huu? Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la pili, ni lini Zanzibar itapata mgao wake wa hisa wa iliyokuwa East African Currency Board na faida katika Benki Kuu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu masuala mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Khalifa Mohamed Issa, mbunge wa jimbo la Mtambwe. Lakini nataka nichukue fursa hii nimpongeze sana Mheshimiwa Khalifa, amekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa masuala haya ya muungano ambayo yanamgusa mustakabali wa nchi zetu zote mbili. Mheshimiwa Khalifa, hongera sana kwa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba moja miongoni mwa mambo ambayo hayajapatiwa ufumbuzi kama sehemu ya changamoto ni hili jambo la uundwaji wa hii kamati ya utume hii ya pamoja ya fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, tume hii ilikuwepo, bahati nzuri imekwisha muda wake, lakini sisi tayari tumeshapeleka mapendekezo ya kwa ajili ya kuteuliwa kwa tume hii. Nimuombe tu Mheshimiwa Khalifa awe na subra, ili sasa tuipe mamlaka zinazohusika zifanye uteuzi wa tume hii, ili lengo na madhumuni sasa mambo haya ya muungano yaweze kwenda vizuri kama ambavyo yanatakiwa kwenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo nimejibu suala langu la msingi kwa upande wa swala la pili kwamba changamoto hizi zilikuwa ziko nyingi, lakini kupitia serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan tumefanya juhudi kubwa kupitia kamati zilizoundwa za pande zote mbili. Kwa hiyo nimwambie tu kwamba na huu mgawanyo ambao ameuzungumza unakwenda kupatiwa ufumbuzi, na tutahakikisha kwamba tunafanya moja miongoni mwa jambo muhimu la utatuzi wa hii changamoto kwenye changamoto ama kwenye miongoni mwa haya mambo ya muungano.
Mheshimiwa Asia, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, miongoni mwa kero za Muungano, ingawa Mheshimiwa Waziri hapa amejibu anasema ni kero ya bandari imetatuliwa. Hadi jana nimepokea simu kutoka kwa wananchi ambao wamesafiri kutoka Zanzibar, wamekuja Dar es Salaam na wamezuiwa mizigo yao bandarini midogo midogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kujua serikali hapa ituambie lini watalikomesha jambo hili na kero hii kuisha.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu suala la nyongeza la Mheshimiwa Asia, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kikao chetu ambacho tulikikaa tarehe 6 Disemba mwaka 2022, miongoni mwa maazimio ambayo tuliazimia, kwa sababu kama nilivyosema kwamba suala la utatuzi wa changamoto za muungano limeundiwa kamati maalum. Kuna kamati ya wataalamu, kuna kamati ya makatibu wakuu, lakini kuna kamati ya mawaziri. Kwa hiyo mpaka tarehe hii tulipokaa tulikubaliana na tukatoa maelekezo Kwa TRA lakini na ZRA na wizara zinazohusika kulifanyia kazi suala hili na kutoa mapendekezo ya kipi kinatakiwa kilipiwe na kipi ambacho hakitakiwi kilipiwe. Kwa hiyo mheshimiwa, nimwambie aendelee kuwa na subra. Hili jambo tunalifuatilia na tunahisi tunapokwenda kwenye kikao kijacho tutalipatia ufumbuzi, na waomba Watanzania waendelee kuwa na subra. Serikali zote mbili zinazifanyia kazi hizi changamoto za muungano.